Na sasa naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu aweze kuzungumza na nyinyi.
Namba moja we Chadema, namba moja we Chadema, namba moja we Chadema, namba moja we Chadema.
Asante, asante Mpanda mpo, Mpanda mpo, Peoples, Peoples. Asante Mpanda, asanteni sana. Natumaini mnanisikia vizuri. Sasa mimi napenda sana watu wa Mpanda, nawapendeni sana. Miaka 10 iliyopita, mimi na mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wetu wa chama, tulisimama uwanja huu huu. Ilikuwa mwezi wa 3, tarehe siikumbuki, lakini tulikuja hapa miaka 10 iliyopita kuzungumza habari ya katiba mpya. Miaka 10 baadaye tumerudi kuzungumza habari ya katiba mpya. Sababu tulizozitoa miaka 10 iliyopita kuhusu haja ya kuwa na katiba mpya kwa nchi yetu, leo hii zote zinabaki halali kabisa. Lakini zaidi ya hayo, hizo sababu zimeongezewa uhalali kwa hii miaka 7 ya utawala wa Magufuli na miaka 2 ya utawala wa Samia. Kama hatujajifunza somo la katiba mpya katika hiki kipindi cha miaka 7, basi tuna tatizo. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, kwa muda nilionao nataka tuzungumze masuala haya. Kauli mbiu ya John Pombe Magufuli ilikuwa hapa kazi tu. Kauli mbiu ya Samia Suluhu Hassan ni kazi iendelee. Swali tunalohitaji kuliuliza na kulipatia majibu ni kazi ipi inayotakiwa kuendelea. Miaka 10 iliyopita nilipokuja na mwenyekiti hapa, kulikuwa na ufisadi mkubwa sana. Tulikuwa tumeshaibua ule wizi wa shilingi bilioni 306 ulioruhusiwa, ulioelekezwa na Jakaya Kikwete, ule wa Tegeta Escrow. Ndio bomu la Tegeta Escrow lilikuwa limelipuka bungeni. Leo hii miaka 10 baadaye, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatuambia kwamba katika huu mwaka mmoja uliopita wa fedha peke yake, fedha ambazo zimepigwa ni zaidi ya shilingi trilioni 6, trilioni 2. Sasa mimi sijawahi kuona trilioni, kwa msiniulize ikoje. Kwa kama ilikuwa ufisadi wakati wa Kikwete, ukaja ufisadi wakati wa mwenda zake, kwa ushahidi wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa mwaka huu, ufisadi ni mkubwa zaidi leo kuliko ilivyokuwa siku za nyuma.
Kwa sababu za kudai katiba mpya za wakati ule ni kubwa zaidi leo kuliko ilivyokuwa wakati ule. Even nchi hii miaka yote, miaka yote nchi hii imekuwa inaonea watu sana. Nyie watu wa Katavi na watu wa nchi nzima hii, kuna janga katika nchi yetu la unyang'anyi wa ardhi. Kuna janga la wananchi kunyang'anywa ardhi na serikali na vyombo vyake. Kuna janga la wafugaji kunyang'anywa mifugo na kuuawa na kuumizwa na nini. Hili janga ni la kitaifa. Kila mahali penye hifadhi ya taifa ni janga kwa wananchi wanaoishi maeneo jirani. Nasikia, nimeambiwa sasa mkoa wa Katavi ndio unaoongoza kwa kupiga mnada ng'ombe wa wafugaji wa mkoa huu. Kila wiki, karibu kila wiki kuna mnada wa mifugo ya wananchi waliowanyang'anya watu wa kwenye hizi hifadhi. Na yote hii inatokea tukiwa na rais anayepamba nchi nzima kwa mabango yanayosema nani kama mama. Ni mama wa aina gani anayeruhusu wananchi waumizwe kiasi hiki? Nchi hii kila mahali ambapo tumepita katika hii mikutano, mimi nilianza tarehe 7 Jumapili mbili zilizopita, kila mahali ambapo tumepita wananchi wanalalamika TASAF, TASAF, TASAF. Badala ya pesa za TASAF kusaidia wananchi maskini, imekuwa ni namna ya kuwageuza wananchi kuwa magreda ya kulima barabara, kuchimba mabwawa na mitaro. Badala ya TASAF kuwa kwa ajili ya Watanzania wote maskini, sasa TASAF imekuwa ni mali ya wana CCM. Usipokuwa mwana CCM unaambiwa hupati hela ya TASAF. Na haya yote yanafanyika huku tukiambiwa nani kama mama. Amesema mwenyewe kauli mbiu yake, kazi iendelee. Kazi ipi iendelee? Hii ya kunyanyasa watu, hii ya kunyang'anya watu mali zao, hii ya maisha magumu, ndio kazi ambayo inaendelea. Ndugu zangu, kila mahali ambapo tumepita, kila mahali ambapo tumepita, wananchi wanalalamika maisha magumu, maisha magumu. Chakula wanaokula milo mitatu kwa siku wamekuwa wachache zaidi. Watu wanashindwa kupata chakula, sio kwa sababu tuna njaa, sio kwa sababu hakuna chakula, kwa sababu chakula kimekuwa bei ghali sana. Mchele bei sawa na sembe, nyama bei sawa na maharage, na mchicha haushikiki vile vile, ngano ndio usiseme. Ukiuliza kwa nini hakuna maisha, kwa nini maisha ni magumu, wanasema vita ya Ukraine. Haya maisha magumu, haya maisha magumu ni maisha magumu kwa sababu sio ya vita ya Ukraine iliyoanza mwaka jana. Haya ni maisha magumu ya Samia Suluhu Hassan na chama chake cha Mapinduzi. Ni rais wa nchi hii ndiye anayeruhusu kodi, michango, ushuru, tozo, ada, kikokotoo na mambo mengine yote yanayohusu pesa yako. Rais ndio anayeamua bajeti iweje, kwa sababu katiba yetu imesema bunge halitajadili jambo lolote linalohusu fedha mpaka jambo hilo lipate ridhaa kwanza ya rais. Kwa hiyo sio ni Samia.
Haya maisha magumu sio ya Ukraine, sio ya Mungu, ni ya Samia Suluhu Hassan. Tujue mahala pa kuelekeza lawama na hasira zetu. Tusipojua tutaanza kumlalamikia Mungu, mpaji Mungu, mpaji Mungu. Maana yake hawa wanaoiba hela zetu wamepewa na Mungu, sio? Mpaji Mungu namna gani watu wanaiba nchi namna hii? Nyie watu wa Mpanda, kuna reli inakuja hapa, sio? Si kuna reli inakuja hapa mpaka Kaliua kuungana na inayotoka Tabora mpaka Kigoma. Sasa mnafahamu ile habari ya SGR, ile reli ya Magufuli, kipande ambacho kimeshalipiwa hela mpaka sasa hivi kutoka Tabora kuja kwenda Kigoma kina kilomita 165. Katika hizo kilomita 165, kwa kila kilomita moja wameongeza cha juu, wameongeza cha wizi shilingi bilioni zaidi ya bilioni 2.5 kwa kila kilomita moja, kwa kilomita 165. Na haya ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wameongeza shilingi bilioni 607. Hiki kipande cha kutoka Tabora kuelekea Kigoma, kipande cha kutoka Tabora kwenda Mwanza kilomita 368, wameongeza cha juu kwenye gharama za ujenzi cha wizi shilingi bilioni, trilioni, sio bilioni, trilioni 1 bilioni 100 na ushe. Sasa hapo wala hatujazungumza kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam, ni madudu matupu, ni wizi mtupu. Na mtu wa kwanza anayepokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali si mwingine nani kama mama. Kazi iendelee. Wanapotuambia kazi iendelee, maana yake ndio hiyo, maana yake ndio hiyo. Sasa nchi yetu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Mpanda, janga letu limekuwa mfumo wetu wa katiba. Hilo ndio janga la nchi, katiba yetu. Hii katiba yetu imetengeneza Mungu wa nchi hii, sio yule Mungu mnayemuomba kanisani. Imetengeneza Mungu tunayemuomba sisi wa Tanzania. Utaona kila mtu na kabakuli kaombaomba, Mheshimiwa Rais tunataka hiki, Mheshimiwa Rais tunataka kile. Huyu Mungu wa Tanzania, rais, ametengenezwa na katiba tulionayo, na alitengenezwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 62. Huu utaratibu wa kuwa na rais ambaye ana mamlaka hayaelezeki. Ndio maana wasomi kama kina Profesa Kabudi pewa ubunge tu anasema, Mheshimiwa Mungu umenitoa jalalani. Huyu Mungu huyu Mungu wa Kabudi huyu ndio janga la nchi hii. Kwa mamlaka alionayo, kila mtu anayekuumiza wewe mwananchi ni mtu wa rais. Wote ni wa kwake, kwa kuwateua moja kwa moja au kwa kuwasimamia kama msimamizi wao mkuu wa nidhamu. Rais ana mamlaka ya kuondoa mtumishi yeyote wa umma kwenye utumishi wa umma. Wanaishi kwa sababu wako makazini kwa sababu ya rais. Hiyo ni nje ya kile nilichosema kwamba masuala yote ya fedha ni ya kwake. Sasa watu wote hawa ambao wanateuliwa na rais moja kwa moja au kwa kupitia taasisi zingine, wote hawa wanapotuumiza hawawezi kuwajibishwa kwa sababu sio wa kwetu. Mtendaji wa mtaa au wa kijiji akipiga hela zenu hamna lolote la kumfanya kwa sababu hamjamweka madarakani.
Mtendaji wa kata akipiga hela za kata hamna chochote cha kumfanya, sio wa kwenu. Mkurugenzi wa halmashauri akipiga mabilioni kwa ajili ya miradi yenu ya maendeleo hamna cha kumfanya, ni mteule wa rais. DC akitesa watu hapa, akinyang'anya mifugo, akinyang'anya mazao, hamna chochote cha kumfanya kwa sababu ni mtu wa rais. Na mkuu wa mkoa na mawaziri na majaji na kila mtu anaweza kukuumiza wewe mwananchi. Hii ndio hali halisi ya nchi yetu kikatiba tangu mwaka 62. Matokeo yake ni nini? Wizi wote huu tunaozungumza, rais asipochukua hatua, hakuna hatua inayochukuliwa. Ndio maana tunazungumza habari ya wizi wa matrilioni. Hutasikia mtu amesimamishwa kazi, hutasikia mtu amefukuzwa kazi, hutasikia mtu ameshtakiwa, kwa sababu rais hajaamua. Na upigaji unaanzia Ikulu. Sasa hoja kubwa ya katiba ya miaka yote tangu tumeanza kudai katiba mpya ni kwamba tumtengeneze huyu Mungu wa nchi, tumfanye awe binadamu, tumrudishe awe binadamu. Tunamrudishaje kuwa binadamu? Tutengeneze katiba mpya itakayomnyang'anya rais madaraka meo. Maana yake hayo madaraka ndiyo yanayotupa shida kila mahali. Kwa swala kubwa la katiba miaka yote limekuwa kumpunguzia rais madaraka. Sasa rais wetu amesema hadharani mara moja, mara mbili, mara kadhaa kwamba sasa na yeye anataka katiba mpya. Ungetegemea kwamba katika mambo ambayo yamelalamikiwa na wananchi kwamba ndio yanayosababisha matatizo yote haya, angeacha kuyafanya. Hajaacha kuyafanya. Mheshimiwa mwenyekiti, mwenyekiti wetu huyu mnafahamu aliharibiwa sana biashara zake. Biashara zake za Dar es Salaam vurugwa, bomolewa, vitu kuharibiwa. Mashamba yake nyumbani kwake alikozaliwa vurugwa, haribiwa, kila kitu. Na kazi ilifanywa na mkuu wa wilaya anaitwa Gelasius Byakanwa. Alipomharibu mwenyekiti namna ile, badala ya kushughulikiwa akapandishwa cheo kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hiyo ilikuwa wakati wa John Pombe Magufuli. Alipoingia mama nani kama mama, anazungumza maridhiano, anazungumza reform, anazungumza tupendane, tukafikiri atachukua hatua kwa hawa waliokuwa wanavuruga nchi hawa. Amemchukulia hatua Bwana Sabaya, mrithi wa Byakanwa kama mkuu wa wilaya ya Hai. Sabaya peke yake. Byakanwa aliyekuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu alishavuruga na kule, akapelekwa kuwa afisa mkuu wa ubalozi wa Tanzania Korea ya Kusini. Juzi kuachia jana, rais amemteua Gelasius Byakanwa kuwa balozi kamili. Kuwa balozi kamili. Huku anazungumza tupendane. Huku anazungumza tupendane, turidhiane, tuanze mahusiano mapya. Wale waliofanya uhalifu wa waziwazi sio anawachukulia hatua, anawapandisha vyeo. Sio Byakanwa peke yake. Aliyemsingizia mwenyekiti kesi ya ugaidi alikuwa nani? Ramadhani Kingai. Ramadhani Kingai. Na Ramadhani Kingai, kesi zote za kwangu za Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni za Ramadhani Kingai na za Camillus Wambura. Sasa tulitegemea kwa rais ambaye amezungumza jinsi ambavyo Watanzania wameumizwa kwa kufunguliwa kesi za uongo, tulitegemea atawachukulia hatua vinara wa kufungua hizo kesi za uongo. Badala yake Camillus Wambura Ni mkuu wa jeshi la polisi sasa, na Ramadhani Kingai ni msaidizi wake. Ulimi mmoja unaimba mapendano, ulimi mwingine kazi iendelee, kazi ya Magufuli iendelee. Ndimi mbili kama nyoka. Sasa hilo, huo ni mfano wa kwanza. Namalizia mwenyekiti aje. Mfano wa pili ambao ni wa kutisha zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni huu ambao umekuja wiki iliyopita. Jana kuna mtu amenitumia message, amenitumia muswada wa marekebisho ya sheria ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi ambao umechapishwa kwenye gazeti la serikali la wiki iliyopita tarehe 15. Sasa nyie watu wa Mpanda na Watanzania mnafahamu, katika watu ambao wameumiza sana wananchi katika nchi hii ni watumishi na watendaji wa idara ya usalama wa taifa. Katika watu wametu sisi wanachama wa vyama vya upinzani na viongozi wao, watu wa idara ya usalama wa taifa. Katika watu waliokuwa mstari wa mbele kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2020, idara ya usalama wa taifa, wakitembea na yale magari yao ya double cabin zile zina namba DFP, namba za miradi. Kwa miaka mingi idara ya usalama wa taifa lilikuwa ni jeshi binafsi la rais, jeshi binafsi la rais kwa miaka mingi. Lakini sheria ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi iliyoletwa na Rais Mkapa mwaka 96 iliwakataza idara ya usalama wa taifa kufuatilia wapinzani, kufuatilia watu wanaoipinga serikali. Ndiyo sheria inavyosema, ni marufuku kwa idara ya usalama wa taifa kufuatilia watu wanaoipinga serikali. Angalieni mwenye nayo kifungu cha 5(2)(b) cha hiyo sheria. Ni marufuku kwa hao watu kutufuatilia sisi tunaoipinga serikali. Na inasema kitu kingine, idara ya usalama wa taifa haina mamlaka ya kukukamata wewe au kukamata mtu yeyote yule. Hawana police powers. Lakini hii miaka ya Magufuli wameteka nyara watu, wamepoteza watu, wameumiza watu, wameua watu. Uchafu mtupu, uchafu mtupu. Sasa nilikuwa nasema ile sheria ya mwaka 98 iliyotungwa na Mkapa, iliyokuja wakati wa Mkapa, iliweka masuala ya usalama wa taifa, shughuli za usalama wa taifa chini ya mamlaka ya waziri anayehusika na mambo hayo. Miaka ile alikuwa George Mkuchika na kina nani yule alipelekwa ubalozi wa Marekani baadaye, nani yule Masilingi. Sheria iliwaweka nini? Iliweka idara ya usalama wa taifa katika shughuli za uendeshaji wa kazi zao chini ya mamlaka ya nani? Ya waziri, waziri anayehusika. Sasa kwa huu mswada ulioletwa juzi tarehe 15 wiki iliyopita, waziri amenyang'anywa hayo mamlaka ya kusimamia shughuli za kila siku za operesheni za idara ya usalama wa taifa. Badala yake mswada unapendekeza kwamba shughuli hizo, hiyo kazi ya kusimamia shughuli za kila siku za idara ya usalama wa taifa inakuwa moja kwa moja kwenye mikono ya rais. Maana yake ni kwamba sasa tutakao tunashughulikiwa kwa amri ya rais moja kwa moja. Pili, nimesema kwamba kwa sheria ya Mkapa idara ya usalama wa taifa haina mamlaka ya kukamata wewe, haina mamlaka ya kuja kwenye mkutano hapa kunusanusa, kusikia nani amezungumza vibaya juu ya au juu ya CCM. Hawana mamlaka hayo. Mswada huu unapendekeza kwamba Sasa wawe na mamlaka hayo, wawe na mamlaka ya kuja kutusikiliza tukipanga mbinu za kuiondoa CCM, kuja kutusikiliza, sio watusaidie, waje watusikilize ili watushughulikie. Mnanifahamu? Tatu, mnafahamu wakati wa uchaguzi mkuu wagombea urais huwa wanapata ulinzi wa polisi. Mimi nilikuwa na ulinzi wa polisi 2020 kila mahali nilikoenda. Jeshi la polisi, hawa polisi hao pamoja na matatizo yao yote, katika shughuli za uendeshaji wao wa kazi kila siku, hawako chini ya mamlaka ya rais, wako chini ya mamlaka ya IGP na DCI na maafisa wengine wa polisi. Mnanifahamu? Sasa mswada huu unapendekeza kwamba kazi ya kuwalinda wagombea urais wakati wa uchaguzi mkuu sasa itafanywa na idara ya usalama wa taifa, ambayo mswada unapendekeza wawe chini ya rais moja kwa moja. Rais atakuwa mgombea kama mnavyoona anafanya kampeni mabango nchi nzima. Akiwa mgombea, watu wake hao idara ya usalama wa taifa ambao sasa wako chini yake moja kwa moja watakuwa wanatufuatilia. Tuko nao, wanachukua siri zetu, maanake unaenda naye kila mahali, alafu ikifika jioni au usiku whatever, anapeleka mpango mzima kwa rais, kwa mgombea uchaguzi mwenzetu. Mnafikiri mwenyekiti, tutakuwa salama kiasi gani? Tutakuwa salama kiasi gani kuwa na idara ya usalama wa taifa ambayo huwezi ukaipeleka mahakamani, kwa sababu mswada unasema hawapelekeki mahakamani. Huwezi ukajua mipango yao kwa sababu sheria inasema mambo yao hayatangazwi. Tutakuwa salama kiasi gani? Kwa hiyo tuna rais anajiongezea madaraka kwenye jambo muhimu na ambalo limeumiza watu kama hili, katika kipindi ambacho anasema tuzungumze katiba mpya. Anaaminika? Anaaminika kiasi gani? Ulimi mmoja unazungumza amani, ulimi mwingine unanoa mapanga. Wananchi wa Mpanda, tumwambie Mheshimiwa Rais kama anataka tumwamini, huo mswada wa sheria ya kubadilisha sheria ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi ambayo itaifanya idara iwe jeshi lake binafsi na jeshi la CCM, hatuutaki. Anataka tumwamini, aachane nao. Sasa la mwisho nimalizie, mwenyekiti aje. Hapana, hapana, tuna mwenyekiti. Ni hivi ndugu zangu, nchi yetu hii, na mnafahamu, wala hatuzungumzi vitu vya vigeni. Nchi yetu kila mahali kumeharibika, kila mahali kumeharibika, na hawana mpango na hawana uwezo wa kurekebisha chochote kilichoharibika. Mmemsikia katibu mkuu akizungumza habari ya ndege. Hajawaambieni tu kwamba tangu wameanza kununua hizi ndege hakuna faida hata moja, hata moja. Sasa ukiona kumeharibika hivyo kila mahali, ujue tatizo la kimsingi ni muundo wa utawala wa nchi, katiba. Mnanifahamu? Ukiona kumeharibika kila mahali namna hiyo, ujue shida ni mfumo wa utawala, na mfumo wa utawala ndio katiba. Na kama ni hivyo, maana yake ni kwamba suluhu ya matatizo yetu ya msingi ni katiba vile vile. Tutengeneze katiba mpya.
Itakayoondoa hawa miungu watu, itakayoondoa hawa wezi, itakayolinda haki zetu, itakayolinda ardhi zetu, itakayolinda pesa zetu, itakayozuia serikali kututoza, kututwisha mizigo mizito ya maisha magumu kwa sababu ya kodi wanazoiba kila siku. Wanaiba mpaka za mapolisi. Ama polisi hao wanakatwa kila mwezi pesa ya kuzikana hao. Hawazikwi na serikali tena. Wanakatwa mishahara, inapelekwa mfuko wa kuzikana. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema zimeliwa mwaka huu, zimeliwa. Za polisi kuzikana, za uniformu za polisi zimeliwa, za pensheni za polisi zimeliwa. Hiyo nchi inayoibia mpaka mapolisi wake, hiyo nchi inahitaji katiba mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uzungumze na wananchi wa Mpanda. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.